Ligi kuu ya wanawake soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea siku ya leo kwa michezo minne kuweza kupigwa kwenye viwanja tofauti tofauti, na ratiba hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ratiba ilivyo ngumu kwa upande wa timu zote 10 ambazo zinashiriki ligi kuu ya wanawake. Kwa hapa kidogo tunaenda kuletea ratiba ya michezo hizo. Kwa siku ya leo tunajua kuna mechi ya Academy Derby ambayo inaenda kuwakutanisha wenyeji Fountain Gate Princess pamoja na Lance Girls kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mechi hii itachezwa mnamo majira ya saa 10 jioni mkoani Dodoma. Mechi nyingine ni Bunda Queen ambao watakuwa wanacheza na Baobao Queens kwenye uwanja wa Karume majira ya saa 10 jioni. Mechi hii pia ni miongoni mwa mechi ambazo zinavutia kwa sababu ni mechi ambayo inatengeneza position za timu ambazo zinawania kutoka kushuka daraja kati ya Bunda Queen dhidi ya Baobao Queens. Geita Gold Queens na wao watakuwa dhidi ya Asesia Queens, ambao Asesia Queens tunajua ni timu kutoka Iringa, lakini miongoni mwa timu bora kabisa. Kwenye uwanja wa Nyankumbu majira ya saa 10 kutakuwa na mechi hiyo. JKT Queens dhidi ya Amani Queens na wao mechi hii ni miongoni mwa bonge la mechi ambayo inaenda kukutanisha derby. Tunajua Amani Queens ni timu ya Mashujaa Queens Girls na wote ni zipo chini ya CDF ambaye ndio mkubwa wa timu hizi, ndio anaziongoza. Sasa siku ya kesho kutakuwa na dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kuwakutanisha Yanga Princess dhidi ya Simba Queen. Mechi hii itachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10. Na hii ndio sehemu pekee ambayo klabu ya Simba wana nafasi ya kuweza kulipiza kisasi kwa upande wao kupitia timu ya wanawake, na tunajua raundi ya kwanza Simba waliweza kushinda na raundi ya pili tunategemea huenda tena wakaenda kufanya vizuri zaidi, labda kuweza kuwafunga Dar es Salaam Young Africans. Japo sio mechi ya nyepesi kwa kiasi hicho, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans na wao kupitia Yanga Princess na wao wana timu nzuri ambayo itaenda kupambana na Simba Queen. Lakini Simba kwa hivi sasa nguvu yao kubwa pia kama uongozi imesalia huko, hata kocha Mgunda ndio miongoni mwa kocha ambao wapo huko wanafundisha timu hii ya Simba Queen ambayo inafanya vizuri kwenye ligi kuu ya wanawake. Kikubwa endelea kutufuatilia hapa hapa ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo ambazo tutaenda kuzichapisha hapa hapa kuhusiana na matokeo ya mechi hizi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.